Vizuri kufahamiana. Ngoja mimi nifike nyumbani.
Karibu tena dada.
Ah, bwana Nabu. Hebu niko kwanza ligwa.
Unaongea na nani? Oh, unaongea na Kichuma. Ndio yeye mwenyewe hujakosea. Wewe nani mwenzangu? Oh, Cutie. Ni binti unayetuliza stress kwenye moyo wangu. Hello? Hello? Hello?
Yaani hapa inaonyesha kwamba ni namna gani Mungu
Ila kumbe dada ana mkono mzuri aisee. Baba ndivyo mstari mwanangu hii.
Kawaida tu, ile ni mipango ya Mungu.
Sasa tujione kwamba tunampongeza sana. Kumbe ni bure. Kwa ni uongo. Sio mchezo.
Ah, sasa bwana mdogo. Takiwa tufanye taratibu ili tuweze kumcheki yule jamaa.
Yule jamaa.
Ili aje amchukue huyo.
Ila kweli inabidi tufanye hivyo.
Ujitahidi.
Haina shida. Umechoka? Wewe unakwenda kutoka kama umechoka eti?
Haina shida dada.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Hivi kwa nini uliandika namba yako kwenye kiatu changu?
Dada, unajua siku zote maisha ni plani eh? Unapoona plani A unaelekea kufeli, inabidi uandae moja kwa moja plani B. Nilitamani sana siku moja tuketi kwenye meza kama hii kwa ajili ya mazungumzo. Hayo ndio yalikuwa malengo yangu, na si kwa ubaya.
Nimekuelewa, ila sijajua lengo lako kuu kwangu ni nini.
Cutie. Mimi nafikiri nisingependa kukisumbua sana kinywa changu kusema mengi, hali ya kuwa muonekano wako na uzuri wako unazungumza juu ya lengo langu kwako. Eh?
Sawa. Lakini mimi huwa sipendi kuchanganywa changanywa kama mafungo dagaa. Maana leo liko huku, kesho liko kule, sipendi.
Ukinipenda mimi utakuwa umependa kijana ambaye anajielewa. Niko tofauti sana na wengine. Unajua wengi hupenda muonekano tu, lakini mimi napenda mtu kuanzia muonekano mpaka maisha yake, jinsi alivyo.
Sawa. Hivi Tulishawahi kuonana tofauti na siku ile nilipokukuta?
Zaidi ya pale ofisini kwangu? Hapana. Tujawahi.
Sasa wawezaje kumuona mtu siku moja na kumpenda yeye?
Unajua siku zote kizuri huonwa mara moja tu na kupendwa. Hujawahi kwenda kwenye duka lolote ukaona nguo nzuri ukaipenda hapo hapo na kuinunua? Ushawahi?
Ndiyo.
Hivyo na mimi nilifanya hivyo kwako.
Ah. Bwana Pichuma.
Mr. Nabu.
Niambie.
Shwari inakuwaje kaka?
Kama Ah.
Fresh. Eh?
Bwana nilikuwa nimetoka kwenye kale kaishu niko kwambia.
Ah, siku ile.
Eh. Ah, ila nimefeli.
Mimi mwenyewe hapa saizi. Umefeli?
Nimefeli.
Wewe.
Watu washaanza kupulizia sasa hivi.
Mwanangu bora wewe. Mimi hapa nimekaa nafikiria nifanye nini. Unajua jana usiku nikapigiwa simu na mtoto cute.
Cute.
Cute. Yule binti yule aliyetaka nani kiatu pale.
Kitu ndo nani?
Unamkumbuka? Kuna binti fulani alikujaga na kiatu nikamshonea afu nikaandika namba yangu ya simu.
Ah?
Eh, mwanangu.
We, yule aliyekuwa anakuja kuulizia pale.
Eh. Plani B nitumiaga hapo.
Kumbe uliandika namba za simu kwenye kiatu. Ah, wewe hatari.
Swali gani jomba? Sasa nipigia simu naambia, oh, kesho nahitaji nizungumze na wewe kama utojali. Akasema haina shida. Sasa leo amenipigia simu nikaenda wapi? Makuti. Nimekaa hivi nikakuta mwanangu mtoto amedamsha ametulia.
Sema mwanangu yeye pisi mwanangu inaonekana yeye akishua mwanangu yeye.
Mwanangu ni peace card.
Afu inaonekana na hela mwanangu.
Kwa kuna hela chafu.
Hii hatari.
Akaanza kuniuliza sasa, oh, hivi kwanza ulifikiriaje kuandika namba yako kwenye kiatu changu? Ah. Mtoto wa kiume nikaji kakamua. Kamwimba verse. 1 2 3 akanielewa.
Sema mwanangu wewe ni mbaya sana. Ah, wewe sio poa.
Eh?
Eh, vipi?
Sasa mbaya zaidi babu. Nimefika hapa ghetto. Mwanangu nikapigiwa simu tena kule Bushi.
Kuishi.
Kule ambako tulipata barua ya uchumba.
Ah, kule bushi kule.
Silikwambia kuna siku kwamba nimeitwa kwenda kuchukua jibu.
Eh.
Sasa ukasema kwamba nimfuate shemeji yako leo leo. Mwanangu hapa ndio nakaa nawaza.
Yaani leo hii.
Muda huu babu nataka nimfuate. Yaani wanataka nimfuate muda huu.
So, what do you think?
Mimi sasa ninachokifikiria hapa ni kwenda navyo vyote.
Sasa kwa hiyo labda unataka kuniambia kwamba unataka upige ndege wawili kwa jiwe moja.
Sasa utafanyaje kaka? Eh?
Ah, sema nawe mwanangu sio mtu mzuri. Sema nini?
Eh?
Ngoja niingie sasa ndani kama vipi nikajiandae mimi kupush pale.
Au sio?
Eh.
Wewe hamna cha kwenda, hivyo hivyo tunaingia. Mimi mwenyewe mbona niko hivi hivi tunaenda?
Sema nini kule bush mwanangu anatokea inaonekana wa mjini zaidi. Ngoja nikavae ile makobe yale.
Yaje tena.
Nikavae na ile cape ile ya pichuma ile cape yako.
Ah, au sio?
Ni shine kidogo haina.
Haina neno mwanangu, chapu sasa. Karibu sana. Karibu sana.
Ah. Mbona kama mwendo hivi?
Ni mbali. Hapo kuna pachukulia simple tu eti.
Ah, mbali sasa. Karibu tuishe.
Karibu. Hapa. Unaweza kukaa tu hapo.
Ah.
Pole na uchovu.
Kawaida tu.
Karibu sana. Hapa ndo napoishi. Niko na rafiki yangu hapa. Tunaishi kigeto geto.
Eti.
Eh. Ah, Shem karibu sana.
Tuko kigeto geto.
Asante shehe.
Hapa ndio mageto.
Eti.
Eh, hapa ndipo haya ndio makazi yetu. Eh. Ah, labda niseme kitu kimoja Pichuma. Cha kwanza nikupongeze kwa hiki kitu ulichokifanya. Hakika wewe ni mwanaume hodari. Nipe mkono kwanza. Yaani umefanya kitu. Yaani wewe ni mwanaume hodari yani. Eh.
Ah, unajua mimi sikutaka kukaa peke yangu. Sasa unaona unajua kwa tunahangaika kupika.
Ah, hatari.
Ndio maana nikaona bora nimlete shemeji yako sasa hivi kuhusu kupika tutakuwa tuhangaike. Wewe piga misera hata kama ni usiku, sio si upo.
Eh, hatari wangu. Eh, ah, ndio hivyo yani mtu wewe za mishepu, kwa tunahangaika kupika sio poa.
Wewe.
Eh, yani tena kama zile dagaa ulizopika juzi zile. Ah, yani zile ndio ilikuwa balaa.
Shaanza sasa tayari.
Ule sijui zilikuwa sio dagaa, ulikuwa ni mkaa.
Dagaa nyeusi.
Kwa hiyo wewe kuniumbua mbele ya shemeji yako au sio?
Ndio hivyo. Ah, kawaida, kawaida.
Haya bwana.
Sema maji yameisha humu ndani.
Ah! Asu jana si wewe ndio ulimalizia. Na
Kwa hizi ndoo zote zina maji.
hizo hata zina maji. Sisi ni wa vivu sana kuchota maji.
Kwani hakuna kisima karibu?
Ah, kisima kipo.
Kisima kipo. Kipo kisima.
Basi hamna shida, naweza nikachota.
Ah, lakini pumzika tu hapa shemeji yako hata chochote.
Kipo pale nje. Ila usijali. Kwa hiyo yani wewe shem, yani sasa hivi relax.
Eti moja.
Wiki hii moja. Kazi zote nafanya mimi. Ni maji nitachota mimi, ndani nitadeki mimi, vyombo nitaosha mimi. Yaani wewe relax one week.
Lakini si kwetu, yaani waga haitakiwi kufanya kazi mwanaume kama binti akiwepo nyumbani.
Ah, sisi kwetu sasa. Sisi kwetu. Sisi kwetu kazi zote unafanya. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni wa kike. Utadeki ndani, kama ni vyombo utaosha, kama ni kupika utapika. Kwa hiyo yani mimi kwenye masuala ya upishi, wewe mwenyewe unaelewa wewe. Mimi si yani silembi mwandiko kwenye mla.
Ah, mzee wetu huyu ana maneno mengi.
Eti sawa.
Sawa, mimi ngoja niwaache kidogo.
Haina shida.
Nakuja.
Sawa sawa. Yaani kana shemeji yangu hapa. Na kidogo anaonekana muoga muoga. Shemu hapa ndo tunapoishi. Umeona? Karibu tupo.
Asante. Shikamoo kaka.
Hapa dada.
Sijambo mama.
Kwa mzima.
Mzima.
Tupo.
Asante. Vipi Pichuma nimemkuta?
Ah, Pichuma kwa kweli mpaka sasa hivi haonekani.
Ametoka muda mrefu.
Sijajua maana mimi mwenyewe nimefika hapa hivi nimekaa nimemsubiria yeye. Vipi, umejaribu kumtafuta kwenye simu?
Hata kwenye simu hapatikani.
Kwa sababu itakuwa kazi yani, maana kumtafuta mtu kwa shati itakuwa kazi.
Basi sawa. Akija nitamwambia kuwa nilikuwa namtafuta.
Ah, basi sawa. Taarifa zake zimemfikia kama sikosei.
Asante. Kaka mimi nenda.
Haya dada.
Huyu mtu sio mtu mzuri huyu. Pichuma sio mtu mzuri. Huyu mdada unamkumbuka huyu?
Kwa nini? Kama nimepoteza vile.
Huyu mdada si ndio aliyeleta ndala majuzi ile hapa hivi tulikuwa wote hapa.
Yeye alitoa buku sijui 500.
500 huyo huyo ndio huyo huyo.
500.
Ndio yeye sasa. Akamfuata pale. Hatari. Chuma ni mtu mbaya. Pichuma. Chuma chenyewe chuma cha reli. Yaani mpaka pisi inakuja kumuulizia kijiweni.
Haya.
Mtoto hatari yule. Hatari.
Wewe ulimpigia simu, uliongea naye siku gani?
Mimi nilimpigia ilikuwa ni jana jioni. Nilimpigia simu kani naye. Sasa na maana simu hapa toka.
Mbona kanasema kila siku hapatikani?
Takuwa shampiga madawa mtoto wa watu.
Naweza kuwa.
Nafikiri msukuma anakuchelewesha. Hawezi akakuchelewesha msukuma pale.
Ah, blaza.
Mdogo tupo.
Asante blaza, shikamoo.
Kichuma.
Hapo jambo.
Ya bwana Nabu.
Niambie.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Fresh, harakati inaendaje jamangu?
Ah, harakati hivyo hivyo mdogo mdogo.
Au sio? Nipange.
Unajua bana Chuma mimi nilikuwa nakuchukulia poa zamani. Ngoja niweke simu chini. Kwanza vipi huko utokako huko? Bwana mkubwa. Wewe ni mtu mbadi. Yaani wewe sawa, wewe ni mtu mbaya sana.
Acha utani.
Yule mdada yule aliyeleta nanili hapa kiatu siku ile akakupatia shilingi 500.
Ah, cutie.
Ametoka sasa hivi, yaani hata dakika 5 hazijaisha kupulizia. No. Anasema, "Oh, Chuma yuko wapi? Na nampigia simu apokei. Mimi nimemiss jamani." We, hatari mwanangu, sio poa. Huyu hapa brother muulize.
Eti blaza.
Kweli.
Mwanangu, umepiga dawa yule mtoto yule. Wewe sio mtu mzuri wewe.
Da wapi kaka?
Ah, wewe tuelezane vizuri bana.
Unajua
Dakika 2 tu hapo.
Na mimi unipe,
sikia. Unajua watoto kama wale wanahitaji maneno mazuri, unaona? Sasa kama sisi hapa hela mimi sina. Afu yule demu ana hela kinoma noma. Unafikiri nitampa nini cha kumridhisha yeye? Ni maneno tu blaza, unampanga fresh anakuelewa.
Wewe mwanangu we, mimi nakulipa mshahara kwa mwezi, wewe unanifundisha sasa. Mimi ndio mwanafunzi wako.
Acha mambo yako. Unajua nimeamini kitu kimoja. Kumbe Mungu hujibu tofauti na ulivyoomba.
Una maana gani kuongea hivyo?
Mwanaume baada tu ya kutangaza uchumba kwamba nichumbie, wazuri kibao kaanza kuongezeka.
Blaza na mimi natangaza uchumba, nataka kuoa.
Sasa sikia. Kuna sehemu fulani nilikuwa naelekea. Nitapita. Blaze, nitakuja baadaye kaketi.
Sasa wewe mimi nilikuwa na shida na wewe kuko unachukua muda au?
Sawa. Ah, sikawii sana.
Ah, basi mimi naendelea kukusubiria hapa. Blaza
Blaze, leo kidogo siko fiti kikazi.
kaninunulia kahawa leo. Leo kidogo najitahidi na kunywa wana.
Au sio? Usiwaze.
Ah. Nitakuwa nakoma hivi hivi mdogo mdogo mpaka nitaweza tu kunywa kahawa. Maana ukinywa kahawa unaonekana uko serious.
Hello?
Hello, samahani, unaongea na Cute.
Osha save namba yako, lakini mbona usiku sana? Kuliko ni?
Samahani kwa kukukatisha usingizi wako.
Sio usingizi tu, bali nilikuwa naota ndoto kwa mtu nipendaye. Kisha nikatisha yako. Nakusikiliza.
Sorry, nilikuwa nahitaji kesho tuonane kama hutojali.
Saa ngapi?
Mida ya lunch.